Mabibi na mabwana, hamjambo, niaje? Ni furaha yangu kuwa na
Ni ziara ya Mfalme Charles wa 3 wa Uingereza humu nchini, ziara ya siku tatu. Mfalme Charles wa 3 na mkewe Malkia Camilla walianza ziara yao tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2023 baada ya kulakiwa na Rais William Ruto na kukagua gwaride la heshima. Mizinga 21 ilipigwa hewani, hii ikiwa heshima anayopewa kiongozi wa nchi. Mfalme na mkewe walitembezwa sehemu mbalimbali kaunti ya Nairobi, ikiwemo kambi la Lang'ata, kwa sasa ikijulikana kama Bustani la Uhuru. Hapa mfalme akapata nafasi ya kuona mchongo wa shujaa Dedan Kimathi aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mau Mau waliopigania uhuru pamoja na shujaa mwingine Mekatilili wa Menza. Kambi hii ndiyo iliyotumika na mkoloni kufunga Wakenya bila makosa, wengine wakipitia mateso, ubakaji na wengi kuuawa, ikisemekana ilihifadhi takriban watu 10,000 kwa pamoja. Haya ni kulingana na hotuba ya aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika maadhimisho ya siku ya Madaraka yaliyofanyika katika bustani hilo la Uhuru.
On these very grounds sat the largest concentration camp in colonial Africa, holding up to 10,000 freedom fighters at any one given time. Many of our compatriots were tortured and maimed for life in that camp, and many more unknown heroes died in this field. The horrors of this camp and what inspired our founding fathers was that the tree of freedom must be watered by the blood of our patriots.
Mfalme na Malkia walizuru kaunti ya Mombasa, hapa wakitumia boti kufika kambi ya jeshi la wanamaji la Mtongwe wakiwa pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Katika kambi hii wanajeshi wa Kenya walionyesha ujuzi wao wa kuvamia kutoka majini, ujuzi waliofunzwa na wenzao kutoka nchi ya Uingereza. Na je, Mfalme Charles wa 3 ni nani? Jina lake kamili ni Charles Philip Arthur George. Akizaliwa mwaka wa 1948 mji wa kifalme wa Buckingham wakati wa utawala wa Mfalme George wa 4. Charles alihudumu katika jeshi la hewa na lile la maji zote za kifalme kati ya mwaka 1971 na mwaka wa 1976. Mwaka wa 1981 alifunga pingu za maisha na binti Diana Spencer na kujaliwa wana wawili, ila baadaye wakatengana mwaka wa 1996.
My body, I thee honor,
With my body, I thee honor.
And all my worldly goods with
Mwaka mmoja baadaye, Diana alihusika katika ajali ya barabarani na kufariki kutokana na majeraha mabaya mji wa Paris, Faransa. Hata hivyo, mwaka 2005 Mfalme Charles wa 3 alifunga ndoa na rafiki wake wa muda mrefu Bi Camilla Parker Bowles baada ya Malkia Elizabeth wa pili kufariki Septemba mwaka 2022 akiwa na miaka 96. Mwanawe Charles akatawazwa kuwa mfalme wa Uingereza akiwa na miaka 73 na kumfanya kuwa mtu wa umri mkubwa zaidi kuwahi kutawazwa mfalme katika nchi hiyo. Hii ndiyo ziara yake ya kwanza katika taifa la Jumuiya ya Madola tangu atawazwe mfalme, ambaye ndiye kiongozi wa muungano wa mataifa 56 yaliyo huru yenye zaidi ya watu bilioni 2.5. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe na pia kubonyeza kengele ili ninapoweka video mpya uwe wa kwanza kujua. Katika sehemu ya pili ya hadithi hii nitakufahamisha mambo matano ambayo haupaswi kuyafanya unapokutana na mfalme wa Uingereza. Asanteni.